Sasa kwa nini Yesu imebidi ahakikishe sana hivyo kwa Petro kabla hajamkabidhi kondoo wake? Hapo ndio kuna swali. Kwa nini imebidi Yesu amemuuliza mara tatu Petro, unanipenda? Number one ya kawaida ni kwamba Petro alikuwa ndiye kiongozi, alifaa kuwatia nguvu nani? Mitume wengine kama wakiwa wadhaifu. Ndio maana Yesu kuna wakati anawaambia shetani amewaitisha ili awapepete kama ngano, lakini wewe Petro peke yako ndio nimekuombea ili uimarike. Wewe ndio nimetia neema ya kuimarika. Wewe ndio nimekuombea ili uimarike, na ukiimarika uimarishe na ndugu zako. Ndio maana utaona kwamba imebidi akasisitiza sana kwa Petro, anamuuliza, je, unanipenda kuliko hawa? Unanipenda kuliko hawa wengine niko nao hapa? Maana hii kazi nikiipeana lazima niwe na kiongozi, lazima niwe na mtu mmoja ambaye atatia wengine nguvu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini pia sababu ya pili, kwa nini Yesu imebidi akamfuatilia sana Petro, ni kwa sababu ya nature ya ile kazi alikuwa anamtuma. Kumbuka maandiko nasema, na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Muwe na hekima kama nyoka, lakini muwe wapole kama jiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kondoo ni nani, ama tabia za kondoo ni nani, ni gani? Nataka tuangalie tabia za kondoo, baadaye tuangalie tabia za mbwa mwitu, ndio sasa tujue inawezekana kile ambacho Yesu alikuwa anakisema kwamba kondoo anaweza akafanya kazi ama akatawala mbwa mwitu, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, kondoo ama tabia ya kwanza ya kondoo ni kwamba kondoo wanakuanga na tabia ya upole. Sasa tuende katika wale kondoo wa kawaida unawajua sasa, wale kondoo wa kulisha katika msitu wanakuanga na tabia ya upole na wanakuanga na tabia ya kwamba kama haujawachokoza, kama hujamchokoza kondoo ana bifu na wewe, lakini ikitokea kwamba umemchokoza ujue kwamba unaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni tabia ya kwanza ya kondoo. Lakini pia tabia nyingine ya kondoo ni kwamba kondoo wana asili ya kuwa weupe. Weupe hapa inawakilisha utakatifu, lakini ujue kuna kondoo wengine wanakuanga na mandoa ya black katika miili yao. Hii inamaanisha kwamba hakuna kondoo aliyekamilika ama hakuna mtu aliyekamilika. Tunakuanga na madhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna utakatifu lakini kuna madhaifu tunakuanga nayo. Kuna vitu zingine ambazo tunafanya sio kupenda kwetu, lakini tuko hivyo. Ndio maana tunasema binadamu aliyekamilika ni yule hajakamilika. Hiyo ni tabia ya pili ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tabia nyingine ya kondoo ni kwamba wana tabia ya kukaa kwa kundi na hawana tabia ya kurukaruka kwenda maeneo tofauti kiovyo. Ati kondoo akaacha mwingine, hapana, wanaendanga kwa kundi mara nyingi. Unaweza ukawaacha kondoo kwa msitu wakiwa wanakula, ukienda mahali ukarudi ukawapata wako pale pale wanakula wakiwa wanakaa kwa kundi. Sasa mwache mbuzi akiwa kwa msitu mahali anakula, utampata kwenye shamba ya jirani. Hiyo ndio tofauti ya mbuzi na kondoo. Kwa hivyo ile tabia ya kurukaruka, unatoka hii kanisa unaenda nyingine, unatoka kwa huyu baba wa kiroho unaenda kwa mwingine, unatoka kanisani unaenda kwa waganga. Hiyo tabia sio ya kiungu, ni tabia ya mbuzi, sio ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana utaona kwenye kile kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 7, Mungu anamuuliza Shetani, umetoka wapi? Ina maana Shetani alikuwa anatangatanga, anamwambia nimetoka kuzurura zurura.
Ile tabia ya kuzurura, unatoka kwa ndoa moja unaingia ingine, kwa huyu mwanaume unaenda kwa mwingine, hiyo sio tabia ya kondoo. Ina maana kwamba uko na tabia ya mbuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile tabia ya kutoka kwa hii biashara ukaenda kwa ingine, ile tabia ya kuonjaonja vitu ovyo ovyo, unatoka hapo unaenda kwa kingine, hiyo sio tabia ya kondoo. Kondoo wana tabia ya utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni tabia ya tatu ya kondoo. Lakini pia kondoo huwa wanatumia kichwa chao kama silaha dhidi ya mtu aliyemchokoza kondoo. Kwa hivyo kila Mkristo hapa ndio akuwe kondoo, lazima kichwa chake kiwe sawa, lazima awe na akili ya kutosha ili apate kupambana katika vita ambayo itatokea kwenye mazingira yake. Ndio maana yale maandiko kwenye kitabu cha Mathayo 10:16 ambao wanasema ya kwamba yanasema na watuma yanasema kwamba na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, muwe na akili. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anaitwa kondoo wa Yesu lazima ahakikishe kwamba akili zake anazitumia kujilinda dhidi ya maadui, japo akija. Lazima akili yake iwe sawa, lakini lazima awe na utulivu. Kama vile tumesema, kondoo anafaa kuwa mpole, anafaa kuwa na utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha kondoo kinafaa kuwa na hekima ya kutosha, kama vile kondoo anatumianga kichwa ili kujilinda dhidi ya maadui zake. Mtu yeyote ambaye ni kondoo wa Yesu anafaa kuwa na uwezo wa kutumia akili yake, kutumia kichwa chake ili kwamba atawale, amiliki, lakini pia afanikiwe. Ndio maana maandiko yanasema aliyepungukiwa na hekima basi na aombe Mungu atampea hekima. Maana kutawala katikati ya mbwa mwitu kunahitaji hekima, kunahitaji uwe na akili kama nyoka. Nielewa? Lakini ndio maana Yesu anatulinganisha na kondoo. Lakini pia namba 5, tabia nyingine ya nyoka ya kondoo ni kwamba kondoo ukimchinja ndani yake utapata ako na mafuta mengi sana kuliko mbuzi. Yale mafuta ni upako, upako ni nguvu. Ndio maana Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwatangazia maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao. Amenituma kuwatangazia walio vipofu kuona tena. Kondoo lazima ahakikishe kwamba ana mafuta. Kama utaitwa kondoo wa Bwana, lazima uhakikishe kwamba uko na upako, uko na nguvu, uko na neema ndani yako, ambayo ile neema utaipata baada ya kuwa umepokea Roho Mtakatifu wa Bwana ndani yako. Hiyo ni tabia nyingine ya kondoo. Lakini pia tabia nyingine ya kondoo ni kwamba kondoo wanakuanga na tabia ya kusikia mchungaji. Kondoo yeyote ambaye ana uwezo wa kumsikia mchungaji wa kondoo, yule kondoo ako katika hatari ya kupotea na kupigwa na maadui. Ndio maana maandiko anasema hivi, kondoo wangu wasikia sauti yangu, nao wananifuata, kwenye kile kitabu cha Yohana. Kwa hivyo kile kitendo cha kufuata kinatokana na kuwa yule kondoo amesikia, na hii inatufundisha kwamba ukiona kanisani mtu aliye na matatizo mengi sana, lakini ako chini ya mchungaji fulani, ako chini ya kanisa fulani, anachungwa na mchungaji fulani, analishwa neno na mchungaji fulani, na ako na mateso fulani, ako na shida fulani ambazo zinamkumba, ujue kwamba aidha ana uwezo wa kumsikia mchungaji wake. Maana wale kondoo wakiwa wanasikia sauti ya mchungaji wako salama, wako katika ulinzi sahihi. Lakini kama itatokea hawezi kusikia sauti ya mchungaji, ina maana kuna wakati mchungaji ataita, lakini wao wenyewe watashindwa kufuata. Kuna wakati mchungaji ataona hatari, Lakini hataweza kuwasaidia.